Mazembe binafsi kiwango chao cha misimu miwili niseme, kwa sababu msimu uliopita wakutana nao wananchi ambao walienda mpaka semi final, lakini msimu huu wamefungiwa, wameuza wachezaji karibia watano, kwa wameshindwa kusajili wachezaji wengine, na hicho nadhani kimewatoa tena kwenye njia. Kwa wananchi huwa wanapita kwenye mwanya huu wakiwakuta Mazembe wakiwa zofu riali, wamekutana nao, lakini Mazembe hii na ile ambayo imepita msimu ule mwaka juzi kidogo, hii ina ufadhali kidogo, kwa sababu hata ukiangalia performance uwanjani angalau wanacheza cheza mpira, lakini bado wako zofu riali. Ndio maana umeona leo walipopata lile goli wakapiga hesabu, sisi tushafanyaje? Tushapata matokeo na tuna uhakika wa kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Kumbe wameshindwa kujisahau kwamba ndio kwanza dakika ya 13 wamepata lile goli. Kwa binafsi itakuwa watulie, wacheze mpira. Na kocha wao alivyorudi kipindi cha pili ameshindwa kufanya sabu mapema, na ndio kilicho kumgharimu. Ushapigwa goli la tatu ndio unakumbuka kufanya sabu, wakati tayari ushasahau, unakumbuka shuka usiku umekucha. Kwa hiyo binafsi Mazembe leo wamecheza mpira mbovu sana. Wananchi leo walikuwa bora na ndio maana wameweza kupata matokeo.
Nandi, katika raundi ya kwanza hatua hii ya makundi, katika zile mechi tatu za kwanza Young Africans walikuwa na alama moja tu, lakini wewe pia ulikuwa huipi nafasi kusonga mbele, lakini leo hii wameingia mwaka 2025 wakiwa na alama zao nyingine tatu wamezokota, jumla alama 4 wakiwa bakiza mechi mbili. Unaiona Yanga hii ikisonga katika hatua ya robo finali ikitoka katika hatua hii ya makundi?
Kwenye makaratasi nafasi ipo ya kwenda robo finali, lakini kwenye pichi bado kuna nafasi ngumu, kwa sababu waliokuwa juu pia wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu, kwa sababu hapa anaombewa dua baya SM Alger apoteze mechi zake zinazofuata ili mradi mwananchi aweze kuqualify na kwenda wapi? Kwenda robo finali. Sasa wakati unamwombea yule dua baya, wewe unaangalia kwamba mpinzani anaofuata kuja kucheza nao Tanzania ni nani, na yule mechi inayofuata ya pili kutoka ni nani, kwa sababu wananchi wanatoka mechi hii tayari wiki inayofuata wanasafiri kuelekea wapi? Kule Mauritania kucheza na nani? Na El Hilal Omdurman. Kwa hiyo mechi sio rahisi. Kwa binafsi wao wanaombea dua kwamba El Hilal ashinde mechi yake ili mradi yule SM Alger abaki na pointi zake 4 ili wawe sawa, ili mradi waangalie michezo inayofuata, pengine anaweza kuqualify kwenda robo finali. Nafasi ipo kwenye makaratasi, lakini kwenye pichi bado ni ngumu, kwa sababu wanawatakia dua baya waliokuwa mbele yao. Lakini muda wote nasema kwamba ni kijana ambaye anakuja vizuri, ni muda wake sasa wa kufungua milango na kuelekea nje ya hapo, kwa sababu wanaonekana wao wanaendelea kumbania asitoke nje ya Tanzania. Mimi namuomba tu akimaliza mkataba aondoke viunga vya Msimbazi, kwa sababu ni daraja ya kuelekea barani Ulaya.
Kumbe unamtamani?
Pale ni rahisi sana, sio kumtamani, yani ni
Ile hela, ile hela.
Unamtaka?
mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kulisaidia taifa.
Unapenda aje kuchezea Simba?
Kuna timu zinamhitaji, ndugu zetu hataki kumwachia. Hata Simon Hafigod Msuva waligoma kumwachia mpaka mkataba unaisha, Msuva anaondoka.
Kama nani?
Kwa hiyo binafsi wanaonekana wachezaji wanawang'ang'ania, mng'ang'anie mgeni Pacome, Aziz Ki wang'ang'anie, kwa sababu hao ni wageni.
Kwa ushahidi.
Lakini kwa hao wachezaji wazawa wapeni nafasi waende nje waje kusaidia taifa letu. Samatta kadumu Simba misimu mingapi? Sikaondoka, tulimng'ang'ania na akacheza mzunguko wa pili, lakini tumemuuza. Kwa hiyo wao wanang'ang'ania wachezaji. Kwa binafsi Mzize kama anakuja Simba Sports, naamini tu msimu huo huo anaondoka, kwa sababu tuna wachezaji wapo pale, msimu ujao tutakuwa nao pale Msimbazi. Sababu sisi hatuna muda wa kung'ang'ania, tunaachia mchezaji anaondoka, wanakuja wengine, kwa sababu sisi binafsi tunajua wapi kwa kuwapata.
Nandi, unaona nafasi ya Mzize ndani ya kikosi cha Simba endapo akija Msimbazi pale kama wewe unavyotamani aje Simba,
Yeah. Mzize akija pale, kwa sababu Simba hakuna star sasa hivi. Yule ambaye anafanya vizuri mazoezini ndio anaopewa nafasi. Na ndio maana alipoulizwa Chasambi kwamba wewe role model wako nani? Akasema role model wangu mimi nani? Max Nzengeli. Watu wengi wakaja juu wakashindwa kutambua Simba hakuna star.
ikiwemo na wewe pia?
Mimi binafsi sijashindwa kutambua, nilikwambia pale. Watu wamekuja juu kwa sababu kuona kwamba kwa nini achague role model ambaye yuko mabondeni, atakuwa achukue role model ambaye yuko juu, na ndio sababu ya watu kuja juu.
Hapo Yanga ule basi.
Lakini kwa uhalisia tunasema ukweli, yeye amechagua mtu ambaye amemwona yuko sahihi. Lakini kwa Mzize akija Simba akipambana anapata nafasi na anacheza, kwa sababu ni kijana wa Kitanzania anapambana. Kama nilivyosema kwa Feitoto, Feitoto ni mchezaji bora kule alipoweza kwenda barani Ulaya. Wote hao waje Msimbazi pale ndio daraja pekee la kwenda barani Ulaya.
Na unatamani dirisha hili dogo, kipindi tupo katika dirisha dogo la usajili, waje Msimbazi
Hapo umeharibu.
Sio kwenye dirisha dogo.
Hapo umeharibu.
Wale wasubiri msimu ujao waje kukaa pale ili waende barani Ulaya. Wakiendelea kubaki kwenye hivi vilabu viwili hawawezi kwenda barani Ulaya.
Hapo umeharibu.
Ila wakija Simba ni daraja pekee la wao kuvuka kwenda barani Ulaya. Ni wachezaji wazuri. Na hata leo ukisema nichague man of the match, man of the match wangu leo ni Clement Mzize.
eh?
Ukiniambia nichague wa pili nitaenda kwa Kibwana Shomari. Ukiniambia nichague wa tatu nitaenda kwa Aziz Ki. Leo Aziz Ki performance yake ilikuwa bora sana. Kiukweli leo Aziz Ki alikuwa bora sana uwanjani.
Nandi, tukigusia kwanza, kesho Simba Sports Club unacheza pale nchini Tunis dhidi ya CS Sfaxien, mechi ya marudiano. Timu yako kwanza unaionaje, itatoboa?
Timu yangu ni mwenyeji wa hizi shughuli, na ndio maana watu wa Simba siku zote wakampa jina mwaka robo mwaka robo. Yaani kupata robo ya mwendelezo sio kitu masiala. Ni performance yako uwanjani ndio itakufanya wewe kila siku uishie hiyo hatua, lakini sio kwamba utakaa tu from nowhere tu unaingia robo. Ndio mwisho wa picha wanatakiwa upambane. Kama hivi ndugu zetu unaona sasa hizi wanaanza kujitafuta ili kuitafuta tena robo kwa mara nyingine. Sio rahisi.
Bro, hatutaki utusifie bro.
Lakini sisi robo kwetu ni kitu cha kawaida.
Wewe una akili wewe.
Yaani sisi robo kwetu ni kitu cha kawaida.
Hatutaki utusifie bro.
Kwa hiyo binafsi wale Waarabu sisi siku ya kesho naamini tunaenda kupata pointi 3.
Sisi ndo Yanga mzee. Ngeni sana.
Mchezo utakuwa rahisi, ila mimi naamini tunaenda kupata pointi 3.
Ah bwana. Ah. Wewe yani omba.
Amefunga nani?